Hawatafanya mabadiliko ya sheria za uchaguzi na kanuni za uchaguzi ili tupate tume huru ya uchaguzi, hatutaingia kwenye uchaguzi na tutazuia uchaguzi. Katika mahubiri yangu ninapoenda kwenye mikutano ya hadhara, 70% ya watu ambao ni maskini mpaka 80 hawajui kama wao ni maskini. Ni tatizo kubwa sana. Nilienda mahali na mheshimiwa mwenyekiti wa kanda Wenje pale tulipotoka pale, wapi pale tu Ungumarwa. Sasa mimi na Wenje tukabanwa mkojo. Kwa hiyo Wenje alivyoona na kata chobisi nikamfuata. Sasa Wenje wakati anakojoa nikawa namuona kichwa na hapa namuona nusu. Nikasema, mwenyekiti, nikupige picha nataka kuitumia. Akaniambia, Lema acha ufaro wewe. Nikamwambia nipige mimi. Choo, ukiingia kwenye choo kasimama unaonekana nusu ya mwili. Lakini ukiwauliza wale watu pale kwamba ile ni kazia, hawatajua kama ni kazia. Hawatajua kama ni kazia. Umepita kanda ya ziwa yote na angalia nyumba. Bwana changu. Nirudi nyuma, okay. Nimepita kanda ya ziwa yote na kaskazini. Mimi hii nchi naizunguka. Hii nchi naizunguka mara 4 yote. Na kila napoenda watu hawajui kama ni maskini. Kwa hiyo hata tukisema nyie mna shida, mtasema sisi hatuna shida, ndio taabu. Kwa hiyo lazima tunapokuwa kwenye mikutano ambayo haina muda mwingi, tuanze kuwafafanulia maisha bora ni nini, alafu mtofautishe na maisha mnaoishi. Asa muda hautoshi, ila nyumba zenu, shule wanazosema watoto wenu, maisha ya wazazi wenu, ya vijana wenu, elimu zao, vijana ambao wote wamekuwa bodaboda, mama zenu ambao wengine wazee wako mjini ni ombaomba, ama wanauza soksi za mitumba, chupi za mitumba. Hapa 70% ya watu. Hata mimi jana nilivaa kiatu cha mtumba, leo hiki sio cha mtumba, hiki nilinunua dukani. Wote pita madukani kote, nguo za mtumba, chupi za mtumba, sidiria za mtumba, na tunajipaga moyo ya kwamba nguo ya mtumba ni original. Chupi ya mwenzako haiwezi kuwa original, ni umaskini. Yaani chupi imevaliwa Ulaya na Trump, alafu unakuja anaivaa baba yako hapo, unasema original. Ujinga, umaskini. Ama naongea uongo jamani? Na umaskini ni fedhea sana. Sasa kwa nini tunajenga msingi katika mazungumzo yetu ya hili jambo? Umasikini haupangwi na Mungu, sio Mungu. Hii kanda ya ziwa hii, wakija Waisraeli hapa, nyie muondoke na kila kitu, mpaka mbwa na paka, muende nayo Israeli. Waisraeli waache kule kila kitu na hela zao zote. Nyie chukueni kila kitu, mpaka hiyo bendera ya Chadema chukueni, mao mabango sijui wakala chukueni, nendeni kule kwa miaka 5, wawaachie kila kitu na nyumba zenu bebeni, waje walale nje kwa miaka 5. Baada ya miaka 5 Watanzania walioko Israeli wataanza kuzamia meli kuja Tanzania walioiacha, kwa sababu hapa walikuja watu wenye akili na maarifa, na kule walienda watu ambao tumepumbazwa. Mafanikio ya binadamu yako katika maarifa na kufikiri.
Na maarifa na kufikiri inajengwa katika ushindani wa fikra. Demokrasia maana yake ni nini? Tungekuwa na uchaguzi huru na haki. Sogea kamanda. Tungekuwa na uchaguzi huru na haki. Mimi na huyu tunashindana uchaguzi huru na haki. Huyu akanishinda kwa sauti ya wananchi, kwa kura ya wananchi. Huyu atatumikia wananchi kwa sababu ndio waliomwajiri. Sasa hivi hakuna uchaguzi huru na haki, kuna uchaguzi wa wizi. Na hawa askari ndio huwa wanasaidia wizi wa kura. Sasa maana kama mimi uchaguzi wangu hauamliwi na watu, najenga wapi msingi wa kufikiria maisha ya watu? CCM wanaamini ukishapita kura ya maoni tu umeshinda uchaguzi, kwa sababu kuna wizi. Unapokosa msingi wa uchaguzi huru, unakosa msingi wa mashindano ya kufikiria. Unapokosa msingi wa mashindano ya kufikiria, unapokosa msingi wa mashindano ya kufikiri, unashindwa kuwa na watu wanaotunga sera bora. Ndio maana nchi hii viongozi wote wakuu wa nchi wote sio watu wenye fikra. Na ukitaka kujua hivyo, nchi hii pamoja na kupata uhuru miaka 63 iliyopita, 64 iliyopita, ndio nchi pekee yake ambayo bado inatembeza moto barabarani. Ni nchi pekee yake inayotembeza moto barabarani, na huo moto huwa mnauchangia, unaitwa mwenge. Yaani ukiona tunachangia moto kutembea barabarani, alafu unasikia Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu atazindua Mwenge wa Uhuru utakaoanza ziara yake kuanzia mkoani Dar es Salaam. Akizindua akiwa katika eneo hilo, mwenge huo vile vile utapata kufungua shughuli za, yaani rais anatolewa Ikulu, anakwenda pale Dar es Salaam, anakwenda kuwasha moto, alafu moto unaanza kutembezwa barabarani kwa mafuta na mapolisi wameshika mabunduki. Afande nini? Moto, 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 moto. Hamuwaoni nyinyi? Alafu huo moto ukifika Kwimba umetumia bilioni 3 kufika Kwimba. Unakuja Kwimba unafungua darasa la shule ya msingi Kwimba lililojengwa kwa thamani ya milioni 20 na mwenge umetumia milioni 800 kufika Kwimba. Pumbavu. Wapumbavu hawa. Na nikiwaita wapumbavu si watukani, tunataja sifa zao. Alafu mwenge unaenda kuzimiwa Kigoma. Unasikia Kigoma, Waziri Mkuu ndugu Kassim Majaliwa atakuwa mkoani Kigoma kuzima mwenge wa uhuru. Moto! Yaani anatoka Dodoma anapanda ndege ya serikali, magari yote kanda nzima ile ya magharibi, Mwanza, wapi, yanakwenda Kigoma, polisi, OCD, RPC anakwenda pale, wanashika mabunduki, wanashika mabunduki, wanalinda moto. Tumelogwa nyie. Halo, halo, afande, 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 mwita. Pako sawa sawa afande. Afande ni moto, moto, moto. Hii kitu gani na viongozi wa Halo. Nafikiri mngetafuta betri kwa sababu sidhani kama mtu wa pili ataongea. Okay. Halo, halo. Sijui mnanielewa. Alafu mkifikiri mmesikia vya kutosha, mnasikia tena. Makamu wa Rais Dr. Mpango ataanza ziara mkoani Mwanza. Akiwa Mwanza atakwenda Ngudu Kwimba kuzindua miradi ya maendeleo. Makamu wa Rais anatoka Dodoma. Msafara wake unatumia bilioni 3 kufika Kwimba. Anakuja Ngudu kuzindua ofisi ya kata mojawapo Ngudu iliyojengwa kwa milioni 30. Hawa watu wa ovyo hawa. Sasa hiyo inakuambia nini? Inakuambia kwamba katika mfumo, ungesogeza huku kama unaweza sogeza huku. Katika mfumo wa kufikiri wa nchi, sogeza hiyo. Katika mfumo wa kufikiri wa nchi, Hakuna mashindano ya fikra. Hakuna. Jana nilikuwa nasoma. Jana sogeza kabisa. Nilikuwa nasoma jana. Tajiri wa kwanza duniani anasema mwaka 2045 ama 44 binadamu milioni 1 wanaweza wakaanza kuishi katika. Hebu fikiria hapa, choo cha kujisaidia bado ni kile cha hivi kama unafanya mazoezi ya kupigana. Alafu kuna watu wanafikiria binadamu waende wakaishi kwenye sayari nyingine. Mashindano ya fikra. Na hayo hayapatikani kama hakuna uhuru wa kujadili, uhuru wa kufikiri. Na uhuru wa kujadili na uhuru wa kufikiri unajengwa na demokrasia.